Jenerali Paul Kisesa Simuli ni balozi wa Tanzania nchini Uganda. Ta fursa nzuri ya kutembelea meli ambayo ilikuwa ikijengwa, kwa sababu sasa hivi nilivyoambiwa almost imekamilika, iko 93 point something ili iweze kuoperate. Na kweli nimejionea kwenye meli yetu hii ambayo kwa kweli nimeitembelea sehemu zote, na kweli wanachokisema hizo asilimia ni ukweli, kwa sababu nilichokiona pale vimebaki kuwekwa viti tu. Testing tayari imeshafanyika, na nimewauliza baada ya kufanya hivyo kama imeperform positively, na wao wamesema matokeo ni chanya. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia hasa sisi wa Tanzania. Mizigo ambayo tunaisafirisha Uganda, hii sio ya mizigo, lakini na sehemu ya kuweka mizigo. Mzigo ambao tunausafirisha Uganda ni kama 2% tu. Sasa kitu kama hiki wakikiona Waganda, najua kiuchumi itatujengea imani kwa Waganda kwamba wanaweza wakasafirisha mizigo yao kwanza kwa bei nafuu, alafu vile vile na kwa usalama wa meli yenyewe, jinsi nilivyoelezewa, inao usalama mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo mizigo yao wana uhakika 100% meli ikiondoka hapa Mwanza itafika pale Port Bell bila tatizo lolote, na mwenye mzigo ataupokea. Tutakuwa tumewapunguzia gharama za usafirishaji kuliko kusafirisha wanavyopita na njia ya barabara. Wanapata shida sana, na wakati mwingine barabara inakuwa haiko vizuri na riski za barabarani ni kubwa. Lakini anapoweka mzigo wake kwenye meli ana uhakika kabisa kwamba mzigo wake utafika. Na kilio cha Waganda kikubwa ni kwamba wanahitaji usafiri wa uhakika katika mizigo yao ambayo wanahitaji ili waweze kuendeleza mambo yao ya kiuchumi katika nchi yao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania wanatuhitaji sana, tuwatengenezee njia nzuri ya kuweza kufikisha mizigo yao. Kwa hiyo mimi naishukuru sana serikali ya Tanzania, namshukuru sana rais wetu, na nawashukuru hata watendaji wenyewe ambao anawapa majukumu na kuyatekeleza. Na ningependa Watanzania juhudi hizo tuziweke. Mheshimiwa Rais anapotupa majukumu basi tuyafanye. Nimeambiwa meli hii itaanza kuoperate kuanzia pengine testi ya mwisho ni mwezi wa 5. Kwa hiyo mimi nina matumaini kuanzia mwezi wa 6 huko itakuwa on board, na sisi tutashukuru sana kama itafika. Na wameniambia watakapo testi itafika mpaka Port Bell. Nina uhakika mimi nitaipokea na nitakusanya Waganda wengi waje waione na wao washuhudie, angalau wawe sasa imani yao imekamilika kwamba sasa tunaweza tukasafirisha mizigo yetu kutoka Mwanza mpaka Port Bell. Lakini ninachokijua, mfanyabiashara ukimtengenezea infrastructure nzuri kwamba akawa na uhakika wa kufikisha vitu vyake kwa usalama, mfanyabiashara huyo lazima atakutegemea wewe muda wote. Kwa hiyo tunaweza tukahamisha sehemu zingine wanakopita wakarudi hapa Mwanza na kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo asilimia itapanda, na nina uhakika wakiona hii meli asilimia itapanda. Siwezi kukisia itafika wapi, lakini itapanda tena kwa kiwango kizuri.
Hapa mzigo wa tani 400 utakuwa ukiingia eneo hili, na pana uwezo pia wa kubeba magari na magari yakafungwa ili yasiweze kuyumba au kucheza wakati wa safari. Ndio maana unaona sehemu za kufungia kama hivyo. Hii ni kwa ajili ya usalama, kisha muda wote wa safari gari haliwezi likayumba na kuharibu stability ya meli. Kwa hiyo ndio hii ndio kazi mama ya eneo hili. Kwa nchi jirani kule unakwenda kuiwakilisha serikali yetu ya Tanzania, basi meli hii inaweza kuwafikishia mzigo na inaweza kuwafikishia abiria wao au wafanyabiashara wa Tanzania na wa Uganda.